Napenda kuwapongeza sana kikundi cha Pwani Generation Queens Mwanamke Sahihi kwa kuanzisha harambee ya Komboa Mtoto Mlemavu wa Viungo. Ni suala muhimu kwani jamii inayotuzunguka ina makundi mengi yenye uhitaji wa aina mbalimbali. Nawapongeza sana kwa uthubutu na kuona umuhimu wa watoto walemavu kwenye jamii inayotuzunguka. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuwapongeza sana kikundi cha Pwani Generation Queens Mwanamke Sahihi kwa mafanikio haya makubwa yote ambayo mmeyapata ndani ya miaka 7 ya kikundi. Pia hongereni kwa kuweza kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuandaa tuzo na za Kazi Iendelee. Hongereni sana. Na msiishie hapa, matarajio yangu ni kuona mnaandaa hafla kama hii nyingine ili kuhamasisha wanajamii kuweza kutambua fursa na kuweza kuzichangamkia. Mimi kama mwanamke mwenzenu, ndugu yenu, mwanapwani mwenzenu, naomba niahidi nitachangia shilingi milioni 3 ambayo siku ya leo nitakabidhi milioni 1,500,000, na siku ya kesho katibu yupo, tutakutana kijiweni, nitamalizia ile ambayo imebaki. Ndugu zangu wanapwani wenzangu, mimi nawapenda sana na nataka niwahakikishie mimi niko pamoja na nyinyi asubuhi, mchana na jioni kuhakikisha sisi wanawake wa Pwani tunasonga mbele kwa kasi ya 5G. Ndugu zangu wanawake wenzangu wa Pwani, hakika umoja wetu ndio ushindi wetu. Tuchape kazi, tujitahidi sana kuhakikisha tunawasaidia wenzetu ambao wana mahitaji. Hakika leo hii tunaweza tukaona ni kawaida, lakini kesho kwa Mwenyezi Mungu kuna malipo makubwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Ndugu mgeni rasmi, kikundi kimeweza kutoa baskeli 26 kwa watoto wenye ulemavu hadi kufikia Juni 2024. Kupitia harambee yetu ya Komboa Mtoto Mwenye Ulemavu yenye lengo la kukomboa mtoto mwenye ulemavu, tumeweza kutoa baskeli hizo 26 na kuendelea na harambee hii ili kuweza lengo letu kulitimiza ambalo ni kutoa baskeli 100. Shukurani za dhati ziwaendee wadau wote waliojitokeza kutuwezesha kuwepo mahali hapa, wakiwemo Asha Mo ambaye kwa Asha Mo ndio mdhamini wetu mkuu. Asha Mo ndio mdhamini wetu mkuu, lakini pia ni kampuni ya mgeni wetu rasmi, pamoja na wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, wakiwemo wageni waalikwa. Asanteni kwa kunisikiliza.